Nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tutakwenda pia kutazama safari ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Data Sports.
Shukran jazilan.
Ndio.
Asante sana.
Sawa. Yeah. Bana, tunakwenda kutazama safari ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania kuelekea Morocco katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca. Lakini bwana, cha kushangaza huu mchezo inasemekana na kwa mujibu pia pale tukitazama unapigwa saa 7 za usiku.
Naam.
Bana, hii ngoma imekuwa ngumu. Hivi kanuni pia zinaruhusu eh?
Ilichopo ni kwamba hapa lazima na watazamaji wako pia wajue.
Ndio.
Swali zuri sana. Saa 7 usiku kwa saa za Tanzania. Yaani sisi kwa tuliopo Tanzania, ukiondoa wale ambao watabahatika kusafiri kwenda kuangalia hiyo mechi huko Morocco.
Yes. Morocco ndio.
Kule ni saa 4 usiku. Hapa itakuwa saa 7 usiku kwa sababu sisi kwa masaa na wao sisi tuko mbele kwa sababu tuko east, tuko mashariki zaidi kuliko wao.
Ndio. Ndio.
Sawa, hilo moja. Yaani kwa sababu katika utaratibu wa utaratibu wa saa ule wa longitudo, alafu kujua west, east, sisi tuko east nyuzi 45.
Ndio.
Wale waliko maana yake tofauti yetu na wao ni masaa 3.
Ndio.
Wao wako nyuma, sisi tuko mbele. Kwa hiyo sisi ukisikia saa 7 usiku, maana yake wao ni saa 4 usiku.
Ndio. Ndio.
Yes.
Okay. Yes, ni saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini saa 4 kamili usiku mchezo huo utaanza kwa saa za kule nchini Morocco.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, Simba tayari wameshasafiri.
Naam. Ndio.
Kuna lolote labda la kuzungumza kutokana na safari hii ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania mpaka Morocco?
Yeah. Yes.
Mchezo huu pia utakuwa ni mchezo wa aina yake nadhani. Tuzungumze safari nzima iko vipi?
Ni kweli hizi timu zote zimeshafuzu tayari kwa hatua ya robo finali. Kwa vyovyote vile matokeo yoyote hata iondosha Raja kutoka katika nafasi ya kwanza wala kuipandisha Simba kutoka katika nafasi ya pili, kwa sababu Raja mpaka sasa wana pointi 13, Simba ina pointi 9. Kwa hiyo matokeo yoyote yale hayawezi kubadilisha msimamo pale kwenye kundi, isipokuwa labda ushindani utabaki kwenye mechi nyingine ile kati ya Vipers na Horoya. Lakini kwenye hii ushindani pekee tunaouona ni katika maeneo yafuatayo. Kwanza, vita ya ufungaji bora. Unajua mpaka sasa wanaoongoza kwa ufungaji mabao ni Clatous Chota Chama, tunamuita wakati mwingine nani?
Chujio.
Chujio au Triple C au Mwamba wa Lusaka. Mimi napenda kumuita Chujio kwa sababu ya uwezo wake ule wa kubadilisha mpira mgumu kuwa mwepesi kwa pasia wenzake.
Mwamba wa Lusaka. Ndio.
Sasa Chama ana mabao 4 tayari na ana assist 1. Ndiye anaongoza kwa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa kuanzia hatua ya makundi. Yupo pamoja na Makabi Lilepo, yule striker wa Al Hilal Omdurman. Wote wana mabao 4. Wanaofuatia ni pamoja na Cassius Mailula wa Mamelodi Sundowns Afrika Kusini pamoja na Hamza Kaba. Huyu Hamza Kaba yupo Raja Casablanca. Sasa kwa vyovyote vile wenzake watatamani Hamza Kaba aongeze akaunti ya mabao yake ili kusudi awapite akina Chama pamoja na Makabi Lilepo. Hili litafanya mechi iendelee kuwa na mvuto. Lakini lingine ni kwamba Raja Casablanca kikosi chao ni kwamba hata pale wanapoamua wapange second string, yani kikosi cha pili au hata wachezaji wengine bado ni wakali tu. Kwa mfano, kuna mchezaji anaitwa Sofiane Benjida, huwa anaingia katika kipindi cha pili mara kwa mara.
Ndio.
Katika mechi dhidi ya Simba kwa Mkapa ambapo Raja alishinda mabao 3-0, huyu dogo aliingia kipindi cha pili. Ndo alifunga bao la pili kabla ya bao la tatu lililofungwa na Ismail Mukaddem yule beki wa kati.
Ndio.
Huyu dogo Sofiane Benjida kwa mfano, yeye ni nahodha wa timu ya vijana ya taifa ya Morocco inayoshiriki michuano ya Olympic. Yeye ni nahodha. Huyu Sofiane Benjida ndiye mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya Morocco msimu uliopita ya Botola. Akipata nafasi kwa mfano aanze, hawezi akaregeza kamba. Lakini pia Raja kwa kawaida siku zote wao wakipata nafasi wanapiga tu zote. Ndio timu pekee ambayo ina rekodi ya hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF kushinda kwa 100% kuanzia mwaka 2004 mpaka msimu huu.
Yes. Ndio.
Nao ulikuwa mwaka 2020-21. Raja katika kundi lao wakiwa na Namungo ya Tanzania, wakiwa na Nkana ya Zambia, wakiwa na Pyramids ya Misri katika kombe la shirikisho, walishinda mechi zote 6 na kutimiza pointi 18 ambazo ni 100%. Hakuna timu katika bara hili la Afrika katika michuano ya klabu ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kuwahi kushinda kwa 100% tangu mwaka 2004 katika hatua ya makundi. Ni Raja hawa. Sasa msimu huu rekodi washajaribia kwa sababu mechi waliocheza dhidi ya Vipers ilimalizika kwa sare. Lakini hilo haliwafanyi walegeze katika mechi hii ya mwisho dhidi ya Simba kwa sababu wao wamezoea kushinda tu.
Ndio.
Yaani wamefuzwa hawajafuzwa wanawaza kushinda tu.
Umeshaona? Kwa hiyo itafanya ugumu vile vile. Lakini kingine, kuna vitakwimu fulani vinaifanya Simba iwe miongoni mwa timu za kibabe barani Afrika kwa sasa, hasa katika hizi zilizofuzu katika hatua ya robo finali, wakiwa level moja na Raja na wenzao wengine nitakutajia.
Ndio.
Sasa hayo, hiki ambacho nitakwambia pia kinafanya mechi iwe na mvuto, japokuwa zote zishajua hatima yao, moja ya kwanza, moja ya pili.
Ndio.
Nayo ni kwamba unajua bwana Sisco, mpaka sasa timu saba zimeshajihakikishia kufuzu hatua ya robo finali. Katika hizo Raja imeshajihakikishia sio tu kufuzu robo finali bali pia ya kwanza kwenye kundi lao lile la C wakiwa na Simba, Vipers na Horoya.
Yes.
Timu nyingine sita zimeshafuzu, lakini amini timu nyingine tano, kwa sababu sita ni pamoja na Simba ishafuzu na uhakika yenyewe ni ya pili, lakini tano zimefuzu hazina uhakika zitamaliza za kwanza au za pili.
Ndio.
Hizi saba zilizofuzwa walau ni Raja yenyewe pamoja na Simba, ngapi hizo?
Yes. Ndio.
Mbili.
Mbili.
Halafu kuna CR Belouizdad tatu, halafu kuna JS Kabylie ya Algeria pia ya nne, halafu kuna Mamelodi ya tano, halafu kuna Esperance de Tunis ya sita, halafu kuna Wydad ya saba.
Ya tatu. Yes. Ya nne. Ndio. Ya tano. Ya sita. Ya saba. Yes.
Timu mbili hazina uhakika ipi itafuzu baina yao, mojawapo itafuzu, ila haijulikani sasa ipi itafuzu.
Ndio.
Nazo ni Al Hilal Omdurman pamoja na Al Ahli, kwa sababu katika msimamo wanaongoza ni Mamelodi, wanaofuatia ni Al Hilal Omdurman wana pointi 10, wa chini yake ni Al Ahli wana pointi 7.
Ndio.
Sasa Al Hilal Omdurman na Al Ahli watacheza kule nchini Misri. Katika mechi yao ya kwanza nchini Sudan pale Omdurman, Al Hilal walishinda bao 1-0.
Ndio. 1-0, ndio.
Sasa katika mechi yao ya mwisho itachezwa Misri kule Cairo.
Ndio.
Endapo Al Ahli wakishinda, maana yake nao watatimiza pointi 10 kama ilivyo Al Hilal Omdurman.
Yes.
Wakishinda 1-0, maana yake head to head walipokutana baina yao, ambao ni kanuni ya CAF kuhusu pale mnapolingana point, wanaangalia mlipokutana baina yenu nani alikuwa na matokeo bora.
Ndio.
Wakishinda 1-0, maana yake watalingana. Itabidi waangalie tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa baina yao.
Ya kufunga na kufungwa, ndio.
Lakini ikatokea sare yoyote, watakaofuzu ni Al Hilal Omdurman kwa sababu watatimiza pointi 11, alafu Al Ahli watakuwa na pointi 8. Ikitokea wakashinda Al Hilal Omdurman, basi watakuwa na pointi 13 ambazo itategemea pia matokeo kati ya Mamelodi na Coton Sports. Kama ikitokea Mamelodi amefungwa, maana yake Al Hilal Omdurman atakuwa kileleni, atakuwa wa kwanza, atafuzu, atakuwa wa kwanza.
Ndio.
Lakini ikitokea kama Al Hilal ametoa sare, maana yake atakuwa na pointi ngapi? 11 ndizo zitakazomfanya afuzu pia kwa hatua ya robo finali, wakati Al Ahli wataachwa.
Ndio.
Kwa hiyo hizi mbili, Al Hilal na Al Ahli, mojawapo ndio itafuzu kuungana na zile saba nilizokutajia.
Ndio.
Lakini sasa katika hizi saba ambazo zimeshafuzu, ukiziangalia zote, timu gani ambayo ni kali zaidi ikifika kwenye lango la wapinzani inapiga mashuti mengi, mashuti bila kujali amelenga lango au kutoka nje? Simba katika eneo hili wanashika nafasi ya tatu, kwa sababu wanaongoza kupiga mashuti mengi mengi ni klabu ya CR Belouizdad, wameshapiga mashuti 75.
Ndio.
Wanaofuatia ni Mamelodi, wameshapiga mashuti 74.
Ndio.
Alafu ya tatu ni Simba pamoja na Esperance de Tunis, zote zimeshapiga mashuti 69.
69, yes.
Lakini mashuti yao ukipiga, kuna mengine analenga lango, ndo tunaita shooting accuracy, yani ni kwa kiwango gani unapiga mashuti ya kulenga lango.
Ndio.
Timu namba moja kwa umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango ni Raja Casablanca.
Casablanca. Yes.
Yenyewe mashuti yale ya jumla jumla imepiga 66, ya kulenga lango imelenga mashuti 30.
You okay?
Yes, hiyo ni Raja. Inayofuatia kwa mashuti ya kulenga lango baada ya Raja mashuti 30 ni Simba ya Tanzania, ina mashuti 29. Alafu inayofuatiwa ni Mamelodi imepiga mashuti 28. Sasa hapa unaona hiyo mechi itakutanisha kinara wa kupiga mashuti ya kulenga lango ambaye ni Raja ana mashuti 30 dhidi ya namba 2 katika timu zote za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kulenga lango ni Simba ambayo imepiga mashuti 29.
Ndio.
Sasa vijisifa kama hivi vinaifanya mechi hii, ijapokuwa tayari ishajulikana nani namba 1 kwenye kundi, nani namba 2 kwenye kundi, lakini bado itakuwa na ushindani katika maeneo aliyoyataja.
Nani namba 2? Ndio.
Vinginevyo ni bonge la mechi, ijapokuwa kama nilivyosema halina mabadiliko yoyote kwenye msimamo kwa matokeo yoyote yale.
Ndio.
Nadhani inatosha.
Sawa, na mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data akizungumza safari ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo huo ni mchezo wa marejeano, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Tukwambie tu kwamba kabla ya mchezo huu pia tutakuwa na uchambuzi wa kina kuelekea kwenye huo mchezo. Endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia Data Sports ili tukuletee pia uchambuzi wa kina katika mchezo huo. Raja Casablanca wakiwa wenyeji wakikaribisha wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.